Ni dhahiri kuwa mafanikio katika utekelezaji wa mipango ya serikali ya kuimarisha ustawi wa jamii lazima yaendane na mchango wa sekta ya sheria ikiwemo mahakama. Aidha, sheria na mifumo bora ya kusimamia mashauri katika vyombo vya kutafuta haki vina mchango mkubwa katika kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Nimefurahi kusikia kazi kubwa ya maboresho ya kiutendaji na mifumo inayoendelea kutekelezwa katika mahakama hapa nchini. Naamini maboresho haya yataleta matokeo chanya katika utoaji wa haki kwa wananchi wetu. Nafahamu kuwa maboresho yoyote katika sekta ni mchakato ambao unahitaji muda, rasilimali fedha na rasilimali watu. Napenda kuhimiza umuhimu wa uweledi na uadilifu katika kusimamia maboresho haya ya utekelezaji wa mradi wa maboresho ya mahakama. Nachukua fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar na wasaidizi wako kwa kusimamia vyema maboresho haya. Aidha, kwa kuwa wenzenu wa Mahakama ya Tanzania wameanza kutekeleza mradi kama huu, uamuzi wenu wa kushirikiana nao na kutumia uzoefu walioupata katika utekelezaji wa mradi huo bila shaka una mchango muhimu. Nimpongeze pia Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma pamoja na uongozi wote wa Mahakama ya Tanzania kwa kuwapa ushirikiano mkubwa wenzao hapa Zanzibar ili waweze kuyafikia malengo ya mradi huu.